Wa ukame,
What?
uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda.
Yes.
Imba, uninyunyizia maji, uninyunyizia
Ya maji
wakati
wakati
wa ukame, uachi ninyauke, ninyauke, e Bwana wangu, nakupenda Yesu, uninyunyizie maji wakati wa ukame, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote, Mwokozi wangu nakupenda, mfalme wangu, msaada wangu, e Bwana, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, Yesu nakupenda,
Hebu tafakari. Kama mti, kama mti, kama mti, kama mti, kama mti. Hauachi ninyauke. Ninyauke. Ona kupe. Mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, wakati wa ukame, huachi ninyauke. Rapaseke rapasakandarabakoshika riposokakaraboshanda. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hata wakati wa ukame hautaacha ninyauke, hata wakati wa crisis hautaacha ninyauke, hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaacha niangamie, maana wewe ni mnyunyizi wangu, unanimwagia maji usiku na mchana. Sitanyauka, nitazaa matunda kwa wakati wake, nitazaa matunda hata jani langu halitapukutika, maana wewe ni mnyunyizi wangu, usiku na mchana uko pamoja nami. Rapa sekenderebokoshaka, haijalishi ninapita wapi, umenipanda kando kando, kando kando ya kijito cha maji. Wachi, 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 wachi. Wachi ninyauke, wachi ninyauke, wachi ninyauke. Haijalishi unapita kwenye hali gani, haijalishi ndoa yako iko kwenye hali gani, haijalishi familia yako iko kwenye hali gani. Acha Bwana akupande kwa hizi siku 8. Acha Bwana ashughulike na nyumba yako. Acha Bwana ashughulike na familia yako. Acha tuikabidhi mbele za Bwana, maana hata iacha ianguke, hata iacha inyauke, maana ameipanda, ameipanda. Haleluya. Hebu jifunze kujiachia kwa Bwana. Hebu jifunze kumwabudu Bwana. Watu wengi hawajui kwamba kumwabudu Bwana kunaleta afya kwenye mifupa. Kumwabudu Bwana kunaleta afya kwenye nafsi zako za mwili. Kumwabudu Bwana kunaimarisha mifupa yako na uwezo wako wa fahamu. Hebu mwabudu Bwana. Oraposeke. Acha ulimi wako utamke neno. Macho yangu yamejaa machozi. Macho yangu yamejaa machozi. Acha nibariki siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Acha nibariki siku ya 5, 6, 7 na 8. Acha nibariki ile sehemu na watoto wa kiume. Rapo seke kenderebosha. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi changamoto unazopitia, haijalishi umekwama kiasi gani, haijalishi umechekwa kama Hana, haijalishi umedharauliwa kiasi gani, acha Bwana akupande, acha Bwana akupande, acha Bwana akupande. Nasema acha Bwana akupande, nasema acha Bwana akupande. Haijalishi watoto wako hawakupendi, acha Bwana akupande. Haijalishi mume wako anakudharau, acha Bwana akupande. Rapo sekekereboko shaka. Kama mti kando ya mto. Taratibu taratibu. Hivyo hivyo hivyo. Hebu tafakari, hebu tafakari. Wachi ninyauke, ona kupenda. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asante waimbaji, Mungu awabariki.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kila mwenye pumzi amshangilie Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Chukua nafasi yako ukae kwenye uwepo wa Bwana. Naweza kuimba wimbo huu hata masaa mawili matatu, nikijua ile neema na ule upendo wa Mungu. Ninaweza kuimba huo wimbo Mungu ameumimina kwenye moyo wangu toka mwaka huu ulipoanza. Mungu ameupanda wimbo huo kwenye moyo wangu, nami nikajiona Bwana amenipanda, sikustahili. Wangapi wamekufa na COVID-19, lakini Bwana alikupanda, Bwana alikupanda. Haukunyauka, haukuanguka, hata jani lako halikuanguka. Bwana alikupanda. Wangapi wamekufa kwa ajali za barabarani? Wangapi ambao wamebaki wapweke, lakini Bwana alikupanda, Bwana alikupanda. Oh, ikifikia hapo naona upendo wa Mungu kwangu ni mkubwa kuliko vile ambavyo mimi nampenda. Natamani ni mwabudu aone ule upendo wangu kwake na mimi ninavyompenda. Maana kabla ya kunipenda, oh, kabla sijampenda alinipenda mimi kwanza, akamtoa mwanae pale msalabani. Ananiahidi ya kwamba hataniacha mpaka ukamilifu wa dahari. Yeye ni Mungu wangu, yeye ni baba yangu. Hebu ungana pamoja na mimi umwambie Bwana, umenipanda kando kando ya kijito cha maji, sitanyauka hata nitakapokuwa ninapita kwenye jangwa, jangwa la kiuchumi, jangwa la kiuchumi, bado Bwana hata kuangusha, hata acha jani lako lidondoke, hata kama wakucheke, kama vile ambavyo Penina alikuwa anamcheka Hana, hakujua ya kwamba iko Hana muda Hana atanyonyesha, Hana atakuwa na mtoto, Hana atakuwa na furaha. Orobosa kandarabakoshika. Sangine na utafakari upendo wa Mungu, ninajikuta nalia tu, nalia tu, nalia tu, nalia tu, nalia tu. Kama mimi Mungu amenipa familia, na mwaka huu imetimiza miaka 25 ya familia yangu, nalia tu, nalia tu, nalia tu, nalia tu, 25 nalia tu. Ni kwa neema, ni kwa neema. Na kitu ambacho watu wengi hawajui ni ule mke Mungu alionipa. Kuna divine connection ya ajabu sana. Akinikuta nimepiga magoti kitandani, nina Biblia mbili tatu kitandani, naye anakaa pembeni, alafu ananisaidia kutafuta mistari, mimi naandika somo. Haujanielewa, haujanielewa. Akinikuta nimepiga magoti kitandani, na usiniulize kwa nini naandikia kitandani kuliko mezani. Unakuta nimepiga magoti kitandani na Biblia ya Kiingereza na ya Kiswahili, nina King James, nina New Vision, zote nimezipanga pale, na yeye analeta kiti anakaa pembeni. Kwa hiyo nampa Biblia, mimi naandika somo, yeye ananipa scripture. Haleluya, haleluya, haleluya. Geukie jirani yako mwambie, hauoi tu, hauolewi tu, unaoa kusudi. Haleluya. Kusudi, kusudi. Lakini kwa neema ya Mungu hiyo miaka 25 tumekaa kwa furaha na kwa amani, na kila kitu tulichomuomba Bwana alitupa. Alitupa idadi ya watoto tuliomuomba, alitupa jinsia za watoto tulizoomba. Kila kitu tulichoomba Bwana alitupa. Oh, acha Bwana nipande kando kando ya kijito cha maji, nizae matunda kwa majira yake, sitanyauka. Haleluya. Semina kichwa chetu inasema familia na malezi ya Kikristo. Mstari wetu ni ule ule wa kuanzia, Nabii Isaya 58 mstari wa 12. Kitabu cha Nabii Isaya. Mungu alitupa mstari strategic na tutatembea nao kwa miaka 5. Tulikuwa kule Mwanza kwenye semina, afu tukajifungia na timu yangu kuomba. Afu katikati ya kuomba Mungu akatupa mstari Nabii Isaya 58 mstari wa 12. Hebu tusome kwa sauti moja wote, kwa sauti kuu. 1, 2, 3. Hiyo sio sauti kuu. Unajua nataka usome ukideclare, ukitamka, Ukifanya mstari ni wa kwako, ukiproclaim utamke kama Wayahudi. Wayahudi wanapofungua gombo la chuo hawasomi nyanya nyanya, wana declare ili uhai utokee ndani yako kulinganisha na scripture. Hebu tusome kwa sauti, 1, 2, 3. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia, katika jina la Yesu. Ukisha proclaim lazima malizie katika jina la Yesu. Hebu tusome pamoja, 1, 2, 3. Katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiangalia huo mstari utaona kwamba mahali hapo palishawahi kujengwa. Ningekuwa ninaongea kwa lugha ya kihandisi, ile sio renovation, ile ni alteration. Paliwahi kujengwa lakini pakabomoka. Ndoa nyingi sana zilianza vizuri kwa upendo, kwa furaha, katikati ya safari zikapata shida. Ningetumia lugha ya kihandisi ningesema rebuilding. Manake lilishawahi kujengwa, lishawahi kuwepo, lakini kuna namna ambayo kuna uharibifu umepita au kuna kitu kinachotakiwa kuongezewa cha ziada. Na ndio maana ukiangalia ule mstari wa mwisho anazungumza juu ya urejesho. Hauwezi kurejea mpaka uende kwenye toba. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake hakuna urejesho bila toba. Hakuna rebuilding bila toba. Kama unahitaji ndoa yako itengenezwe, hatua ya kwanza toba. Omba rehema. Angalia kwenye changamoto ya ndoa yako, wewe umechangia kwa kiasi gani? Wakaja watu kwangu wana ugomvi wa kindoa. Wasema, mwalimu, tuna ugomvi, tumekuja kwako, tumekuchagua utusaidie. Alafu nikasema okay. Nikamsikiliza mmoja akanieleza, nikamsikiliza na wa pili akanieleza. Alafu nilipowasikiliza wote nikawatenganisha. Nikasema mmoja abaki hapa ofisini kwangu, mmoja atoke nje. Alafu nikachana karatasi kwenye daftari langu, nikampa binti, nikamwambia binti, andika umesababishaje, umekosea nini, umeharibu nini, kuna kitu gani unaona kwamba umechangia ndoa yako kufikia hapa, chukua niandikie. Alafu nikamfuata na ule mwanaume nikamwambia, angalia wewe umechangiaje kuharibu ndoa yako, niandikie. Wewe kakae nje na huyu akae ndani. Kila mmoja mkimaliza kuniandikia, mimi hapa naendelea kuwaombea, naendelea kuwaombea. Mkimaliza hilo zoezi nileteeni. Ngoja nikwambie, geukie jirani yako mwambie ndoa inasuluhishwa kwenye kuta nne. Hajanisikia? Kwenye kuta. Kwa hiyo wakaandika, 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 wakaandika. Mama akaandika page 2. Maana alirudi kuniomba karatasi nyingine. Alafu mwanaume akaandika page 1, very strong. Kila mmoja anaeleza makosa yake. Alafu wakaniletea, nikaanza kusoma, nikaanza kusoma, nikaanza kusoma, nikamaliza. Alafu nikamuita mwanaume, ni peke yake, nikamwambia nimesoma makosa yako ni makubwa kuliko makosa ya mke wako, tunafanyaje? Akaniambia nikuombe kitu mtumishi, ni kweli nina makosa makubwa na mimi nataka ndoa yangu ipone. Usitumie demokrasia kutatua ili tatizo letu. Usitumie demokrasia. Demokrasia haiapply. Sasa mume ndiye ananishauri sasa. Mimi nilikuwa naomba tu, mume ananishauri. Anasema ukituita tuanze kusema kosa langu hili, kosa langu hili, haitaisha.
Mtumishi, na Roho wa Bwana na akae juu yako, tumia dictatorship utusaidie. Mimi nataka leo niondoke na mke wangu nirudi naye nyumbani. Umewahi kuomba utumie dictatorship kwenye kusolve? Hiyo nikutana naye. Alafu nikamwita na binti, nikamwambia unasemaje? Sasa mimi sijui mwenzangu ameandika nini. Nataka kujua ameandika nini. Nikamwambia don't worry. Mimi si ndio nasahihisha. Wakaingia wote wakakaa. Nikasema nimesoma wote mna makosa. Kosa la kwanza, Mungu hayuko katikati yenu. Maana laiti Mungu alikuwa katikati yenu, msingefika mlipofika. Hilo ni kosa la kwanza. Au Mungu yuko katikati? Hapana mtumishi, kwa kweli. Nikageuka, nikamwambia jambo la pili, mama una makosa. Makosa yako ni haya, umefanya maamuzi sahihi kwa wakati usio sahihi, kwa sababu ulihama kwenye nyumba mume wako akiwa kazini, hujamuaga, na mume naye akafeel inferior kwamba kwa nini ajenge nyumba uende kuingia bila yeye. Kwa hiyo umefanya maamuzi mazuri, lakini hayakuwa sahihi. Ulikuwa unajaribu kumshinikiza mwenzako muhamie, lakini application uliotumia is wrong. Na wewe niambie, kule mnahamia lini? Labda mpaka mwezi wa 8. Kama mwenzako alihamia akaingia kakaa, tupeane muda. Lini? Mtumishi kwenye Pasaka. Sema okay, tunagonga muhuri kwenye Pasaka mnahamia. Mama unaonaje? Akasema ni kweli nilifanya maamuzi vibaya, ninaomba mwenzangu anisamehe. Ndoa ikapona, wakarudi salama, sasa wamehamia. Nataka nikwambie, same time hakuna demokrasia unaposuluhisha ndoa. Lazima mmoja umkandamize ili mambo yaende, lakini hakikisha Mungu yuko katikati ya yale mazungumzo. Oh, haleluya! Ningeleta majadiliano, ningeruhusu demokrasia, kila mtu angejiona yeye ni mwamba. Alafu nikamalizia nikasema, ndoa yenu muondoeni mama mkwe. Ndoa yenu muondoeni mama mkwe. Wewe unashauriwa na mama yako, hujakomaa mpaka leo, umekaa naye mpaka akakuozesha, bado anakushauri, maana mama ndiye aliyekuambia uhame. Ngoja nikwambie, mama yako yuko na mume wake, wewe ndio utakula hasara. Ndoa na iheshimiwe na watu, mpaka mama mkwe, mpaka baba mkwe, mpaka shemeji, mpaka wifi, marufuku kuingilia ndoa. Ndoa zinapata shida kwa sababu kuna insect. Sema insect, sio effect, insect, sio effect, insect. Wangapi wanajua insect? Mara viinzi vinatokea huko. Mwambie jirani yako, don't accept insect. Mwambie hajakusikia. Mwambie don't allow it. Don't allow it. Don't allow it. Wakija kwako kung'uta, haijalishi ni wifi akija kama insect kung'uta, akija kama ni mama mkwe kama insect kung'uta. Maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haleluya. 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 Kuna mtu mmoja ananielewa, mshangilie Bwana. Kama kuna kipindi tuna changamoto, ni kipindi hiki, ni kigumu sana. Adui anaharibu ndoa, kwa sababu akiharibu ndoa anaharibu uumbaji. Familia ya Kikristo inaanzia kwenye ndoa ya Kikristo. Nimeanza hivyo. Familia ya Kikristo ni lazima ianzie kwenye ndoa ya Kikristo. Na kwenye ndoa ya Kikristo, kwa sababu ndoa ziko nyingi. Kuna ndoa ya kimila, kuna ndoa ya serikali, lakini kuna ndoa ya kiimani. Kwa hiyo kama unataka kujenga msingi mzuri ndani ya ndoa yako, lazima ndoa ya Kikristo ianzie nyumbani mwa Bwana. Changamoto tulionayo ni kwamba watu wanakuja kwenye ndoa walishamaliza ndoa.
Haujanisikia? Wanakuja kufunga ndoa, wameshamaliza ndoa. Na ndoa kwa kawaida haifungwi na mtu. Walioko makuhani wa zamu wanasimama kwenye zamu, sio wao kwa niaba ya Mungu kwenye kufunga ndoa. Na ndio maana kuna very strong covenant kwenye ndoa. Nitakuwa na huyu tu toka siku hii ya leo, sitajishughulisha na mwingine kuanzia usiku huu wa leo, na Mungu unisaidie. Na mchungaji anamalizia, kilichounganishwa na Mungu, maana sio yeye, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu yoyote asikitenganishe. Alafu anaweka kola yake ya kikuhani juu ya ile mikono yenu miwili. Kwa hiyo ndoa haifungwi na mtu, ndoa inafungwa na Mungu mwenyewe. Kuhani, it's a process tu, kwa sababu Mungu hatashuka. Kwa hiyo amewapaka mafuta wamsaidie kazi hiyo. Huwa mara nyingi sana najiuliza swali hili gumu sana. Na naomba nikuulize swali ili ujue nafasi ya kikuhani. Umewahi kusoma habari ya Miriam na Haruni? Walisema familia nani? Ya Musa. Okay, swali langu ni hili. Waliposema familia ya Musa, kwa nini Haruni hakupata ukoma? Walikuwa kwenye kile kikao cha kusengenya, wanaisengenya familia. Ngoja niwaambie, ni mawifi na mashemeji, ni tatizo toka Agano la Kale. Wamekaa kikao. Unajua huyu jamaa ameoa Kushi, tena sio Myahudi, ameoa asiyetahiriwa, ameoa Gentile. Wakamsema, inawezekana walisema mpaka ya ndani, inawezekana walimsema anapopika, inawezekana walisema kila kitu. Wamegeuka namna hii, ghafla Miriam ana ukoma mweupe mwilini. Kwa nini Haruni hakupata ukoma? Vazi la kikuhani, usicheze na vazi la kikuhani. Angepata ukoma, nani angehudumu madhabahuni? Kwa hiyo Mungu akamreserve, acha kuhani asimame mwenyewe, acha kuhani anguke mwenyewe, wala usiseme wala kumnyoshea kidole. Nafasi ya kikuhani ni nafasi very sensitive. Maana kuna mtu mmoja anasema, kwani silifungwa na mchungaji tu? Nikamwambia, unajua nafasi ya kikuhani. Jambo lingine, na hili mchungaji nalisema very serious, usikubali Mkristo wowote mchungaji akunenee neno gumu akiwa amevaa mavazi ya kikuhani. Usikubali hata kidogo mchungaji akunyoshee kidole akiwa amevaa mavazi ya kikuhani. Lile analolisema linakupata direct. Maana anaponyanyua mikono yake kukubariki unabarikiwa, anaponyanyua mikono yake kukulaani unalaaniwa. Kwa nini? Ni ukuhani ni nafasi. Kwa hiyo wanapokuja kufungisha ndoa, ile nafasi ya kikuhani ndio inayosema, sio mchungaji Allen Mbiso, ile nafasi ya kikuhani, kwa sababu ukuhani ni nafasi ambayo kila mtu hawezi kuwa nayo. Mungu akachagua chache wakawa nayo nafasi. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo iheshimu hiyo nafasi. Maana nilikutana wakasema si imefungwa tu na mchungaji, kwani mchungaji naye si mtu kama watu wengine? No, mchungaji sio mtu kama mtu mwingine, ni mtu kama mtu mwingine akivua mavazi ya kikuhani, lakini akisimama na mavazi ya kikuhani sio mtu kama watu wengine. Haleluya, haleluya. Kule kijijini kwetu mchungaji mmoja akamwambia, we binti, umetoa mimba ukatupa mtoto kwenye choo cha kanisa. Wakajitahidi kuvunja kumwokoa yule mtoto, lakini akafa. Alafu mchungaji akamwambia, matiti yako hayatanyonyesha tena. Amezeeka sasa, nafikiri ana takriban kama miaka 80. Matiti yake Hajanyonyesha tena. Okay. Si unajua aliye initiate kutengeneza ndama ni nani? Haruni. Wakakaa wakaorganize kutengeneza ndama. Kwa nini wale 3,000 walipokufa baada ya Musa kushuka, Haruni hakufa? Geukie jirani yako mwambie nafasi ya ukuhani. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hiyo nafasi ya kikuhani inapofungisha ndoa, usichukulie kirahisi, ni Mungu anashuka na kufungisha ile ndoa. Kwa nini ile nafasi ya kikuhani inaposimama kwenye nafasi yake, oh, mbingu zinaitika. Anaposema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe, hatani anamaanisha na inatokea. Haleluya. Kwa hiyo familia ya Kikristo ni lazima ianzie kwenye ndoa ya Kikristo. Hujanisikia? Familia ya Kikristo lazima ianzie kwenye ndoa ya Kikristo. Watu wengi wanaharibu mambo yao huko, ndio wanakuja kanisani. Anza kanisani. Na kwenye ndoa ya Kikristo kuna watu watatu ambao Mungu atatupa neema kuangalia wiki hii. Wa kwanza, kuna mtu anaitwa baba. Baba ni mtoto mkubwa wa familia kwa mke wake. Alafu kuna mama. Alafu kuna mtoto. Sio watoto, hata kama wako 10 ni mtoto, kwa sababu mtoto ni nafsi inayojitegemea. Hata kama una watano ni mtoto. Haleluya. Changamoto tulionayo, usiombee watoto wako kigurupu. Geukie jirani yako mwambie usiombee watoto wako kigurupu. Muombee kwa jina mtoto mmoja mmoja, kwa sababu nafsi ya mtoto mmoja ina changamoto yake tofauti na nafsi ya mtu mwingine. Na utaona unapomwombea mtoto A unakuwa na mzigo zaidi kuliko unapomwombea mtoto B. Unakaa sana kwenye mtoto B kuliko unapoomba kwa mtoto A, kwa sababu kila mtoto ana changamoto yake. Alizaliwa siku yake, mimba yake iliingia siku yake. Kwa hiyo watoto wako hawawezi kufanana na maombi juu yao hayawezi kufanana. Sasa tuangalie nafasi ya hawa watu, nafasi ya watu. Baba ni mwalimu. Baba ni mwalimu. Baba ni kiongozi. Baba ni mlezi. Naongea na wanaume walioko hapa. Wanaume mpo? Oya, wanaume mpo? Oya, wanaume mpo? Je, wewe ni kiongozi? Je, wewe ni mlezi? Je, wewe ni mwalimu? Nafasi nyingine ya mwanaume ni chief of comfort. Chief of comfort kwa Kiswahili ni nini? Mfariji mkuu wa familia. Kwa hiyo baba asipokaa kwenye nafasi ya ufariji mkuu wa familia, familia inakata tamaa. Kwa hiyo nafasi ya baba ni mwalimu, ni kiongozi, ni mlezi, ni chief of comfort. Maana yake yeye ndiye mfariji mkuu wa familia. Anapokuwepo ndani ya familia, familia inakuwa na amani tu kwa sababu baba yupo. Ndio maana mtoto akiamka hajui baba ana hela au hana hela, anataka mandazi. Utakoma, lazima utoe mandazi kwa sababu mfariji mkuu yupo, ana kila kitu. Hiyo ni nafasi ya baba. Changamoto tulionayo, adui amechezea hiyo nafasi ya baba. Kwa hiyo baba anaamka usiku haujaisha, anakuja usiku wa manane. Baba anaamka usiku haujaisha, na huku Dar es Salaam, afadhali kule kwetu mkoani kidogo, tunasubiri papambazuke ndio twende kazini. Hebu fikiri unakaa Boko, hebu fikiri unakaa Boko na unafanya kazi Posta. Kwa hiyo unaamka kabla usiku na baadaye unachelewa kwa sababu wana kisingizio. Jam, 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 jam.
Kwa hiyo je, tujiulize wanaume tulioko hapa, wewe ni chief of comfort? Wewe ni mfariji mkuu wa familia? Je, watoto wako wanaweza kuanguka miguuni kwako wapokee majibu ya changamoto wanazopitia? Au una roho ya simba? Watoto wanasema kifaru ameingia, simba ameingia. Sasa sijui ni simba wa kabila la nani? La Masawe, la Mbwambo. Simba ameingia, na mama anaambia watoto che, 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 anakuja huko. Babangu alikuwa anakunywa kidogo denge, na siku akizidisha utamsikia. Yeye hakuwa na shida kubwa, utamsikia. Kabla ya kuingia mlangoni anasema, mpenzi wangu Mama Edward, Bwana sitakuacha milele. Hayuko, ngoja tu nishuhudie habari zake. Alishalala hapo, amekunywa, tunajua leo amekunywa kidogo. Unasikia sema, mpenzi wangu Mama Edward, Bwana sitakuacha milele. Eti wanasema wewe ni mbaya, mavi ya kuku. Kuna mtu mzuri kama wewe? Hiyo ndivyo anavyopiga hodi nyumbani. Sijui wewe kule ukolelewa kwako alikuwa anasemaje? Au kwako akija wote ndani ya nyumba, pigeni foleni, toka nje. Yes, siko nyumba za namna hiyo. Baba akija wote piga foleni, kwa mnapiga foleni na mama yenu. Haya, nje, nje, wa kwanza kuna mmoja bado, nje, nje. Kwa hiyo familia nyingi sana watu wamelala nje kwa sababu baba sio chief of comfort, kwa sababu baba sio mwalimu, kwa sababu baba sio mfariji. Natamani kwenye semina hii wanaume wajue wajibu wao, warudi kwenye wajibu wao, wakae kwenye nafasi yao, watembee kwenye nafasi yao, ili watoto wasije wakakata. Ndivyo Biblia inavyosema. Enyi akina baba, imeandikwa wapi? Efeso 4 ngapi? Enyi akina baba, waleeni watoto wenu. Kwa hiyo kazi ya kulea ni ya nani? Ya baba. Unalea. Kulea haina maana kubadilisha pampers. Kulea maana yake ni accountability. Kulea maana yake sio kubadilisha pampers. Kulea maana yake ni nini? Accountability. Efeso. Na mwingine akiambiwa unajua kazi ya baba ni kulea, anasema mimi, mimi, mimi. No, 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 no. Kulea ni zaidi ya kubadilisha pampers. Kulea ni kuwajibika. Kuwajibika kama baba, watoto wale, watoto wavae, watoto wasome, uangalie habari za shule zao vizuri vizuri, uhakikishe kila kitu kimekaa sawa, uhakikishe. Haleluya. Ukishakaa kwenye nafasi yako sawa sawa, hakuna kitu kitakachoharibika. Kwa nini? Baba akikaa kwenye nafasi yake, hakikisha kila kitu kwako kiko sawa. Kwa nini? Baba amekaa kwenye nafasi yake, amesimama kwenye nafasi yake. Baba ni chief of comfort, kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Umefika? Umefika Efeso ngapi? 6:4. Hebu soma kwa sauti. Efeso 6:4. Efeso 6:4. Nanyi akina baba wale wanaotusaidia kudisplay kule. Efeso 6:4. 1, 2, 3. Ya Bwana. Kwa hiyo hauwezi kuwalea kama Bwana hayuko ndani yako kwanza. Lazima Bwana awepo ndani yako kwanza, ndipo uweze kuwalea. Nje ya Bwana huwezi kulea. Katika maonyo na adabu, katika maonyo. Kwa hiyo kazi ya kulea ni ya baba. Unfortunately, baba hafanyi kazi yake, yuko busy, anakimbizana na pesa. Akifikia hatua sasa fedha amekimbizana nazo, Wangapi waliwahi kuona ile katuni ya mtu mmoja ameshika fedha ziko kule mbele, alafu anakimbia kutoka Januari mpaka Disemba, na pesa zenyewe zinakimbia, na baba naye anakimbiza. Baba, usikimbize fedha sana, kumbuka watoto wako, kumbuka mke wako, wewe ndiye chief of comfort, wakumbuke wasije wakakata tamaa. Ukiendelea kusoma katika Efeso, kuna mahali anasema wasije wakakata tamaa. Wa baba mko, nafasi ya mama naziwekea tu msingi, tuna safari ndefu tunayokwenda. Nafasi ya mama, mama ni chief of counselor, mshauri mkuu. Namba mbili, mama ni mlinzi. Mama ni mlinzi. Kama wewe ni mwanamke hujui kulinda, kule kwetu tunasema waingia sarambe. Mama ni mlinzi. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amempa. Haijalishi wewe ni bouncer, wewe ni mlinzi. Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ya mama ni mshauri. Nafasi ya pili ya mama ni mlinzi. Nafasi ya tatu ya mwanamke yoyote ni nabii. Ni nabii. Mwanamke yoyote ni nabii. Mwanamke yoyote awe ameokoka hajaokoka, ana roho ya kinabii ndani yake. Na kama ile roho ya kinabii ndani yake ikitumia vizuri, hiyo ndoa itakuwa maua, hiyo ndoa itakuwa manukato. Na ndio maana wanaume wote, mama swali lake la kwanza ukichelewa anauliza swali hili, uko wapi? Unajua swali la pili, uko na nani? Unajua swali la tatu, unarudi saa ngapi? Anataka afanye calculation. Yoyote yule, ameenda shule hajaenda shule, anajua calculation. Hivi toka niambie yuko Mwenge, angekuwa ameshafika. Anapiga tena, anapiga tena, umeshafika wapi? Na nyie akina baba mkiulizwa jibuni kisawasawa, maana mwenzenu yuko kwenye zamu. Utasikia huyu mwanamke bwana kiherehere kila sana nipigia simu. Yes, yuko kwenye lindo, amekaa kwenye nafasi yake, lazima uulize hayo maswali. Na wewe mwanaume hakikisha unajibu kwa sawasawa. Ukichelewa na twanga ya tatu, umeshafika wapi? Unajua kwa nini? Mwanamke kwa sababu ni mlinzi, anauliza maswali haya matatu ya msingi: uko wapi? Uko na nani? Unarudi saa ngapi? Ikitokea shida juu yako, anasema alikuwa na Tumainiel Mbwambo. Anaambia polisi, nilipiga simu, angalieni, angalieni, that is my call, nilipiga muda huu, walikuwa na Mbwambo. Kwa hiyo mtafuteni Mbwambo anieleze mume wangu yuko wapi. It's very right, hawakosei. Nikitaka kufanya biashara na Mushi, alafu Mushi ananiambia usimshirikishe mke wako, hiyo biashara kimbia, kimbia, usifanye, utatapeliwa kesho. Kwa nini? Mwanamke ni mlinzi, sio tu kwamba anaona hatari iliyoko njiani na anaona adui pia aliyoko njiani. Hujanisikia, hujanisikia. That is the position of all women. Anaona hatari iliyoko njiani, lakini pia anaona njia. Wanaume walioko hapa wanaona tu njia. Na mtu yoyote akitaka kukutapeli atakwambia hii biashara ni ya chap chap, usimwambie mama. Mtu yoyote akija kwangu akiniambia biashara ya chap chap, usimwambie mama, ninamfukuza mapema. Najua jamaa anataka kunitapeli. Nikija nikitaka kufanya biashara na huyu jamaa huyu hapa, alafu tumeongea, unajua nataka kufanya biashara na huyu mama, huyu jamaa hapa. Mama anasema okay, biashara gani? So, na tunataka tuanze kuuza viazi kutoka Mbeya.
Sema okay, sawa. Huyu jamaa anaondoka. Mama chief of counselor anarudi ananiambia Kwa sababu gani? Ana roho ya unabii ndani, na ile roho ya unabii imeshipiga kelele kwamba mtu huyu sio mtu sahihi. Wanaume wasikilizeni wake zenu, msije mkapata hasara. Anasema hapana. Ukimuuliza kwa nini? Sasa naona tu ndani yangu sisikii amani, ndani yangu sijisikii. Nataka nikwambie, wanaume wajeuri wanaenda kufanya ile biashara, wanapigwa huko tap, wanarudi wamefunga tai, wananyamaza kimya. Na ndio maana wanaume wengi wanakufa haraka, maana wana maumivu ya ndani kwa ndani. Nafasi ya mwanamke. Lakini wanao sifa nyingine hawa mama, ukimpa shilingi 10 anakula 8, anaacha shilingi 2. Kama wewe ni mwanamke unakula zote kama mwanaume, hiyo nyumba itakuwa hatari kweli, imekula kwako. Anakuacha na deni pia. Mwanamke yoyote, awe amesoma au hajasoma, awe ni wa kipare, maana chalo wa kipare wanaenda na budget zao, awe ni wa kipare, akipewa shilingi 10 anakula 8, anaweka 2 kwenye kibubu. Alafu zile 2 anazoziweka, mwanaume usianze kupiga kelele umepata wapi, zinakusaidia wakati ukiwa kwenye crisis. Anasema hivi, ikiwa mume wangu hatapata kitu cha kuleta nyumbani, watoto wangu wasije wakafa njaa. Ikiwa mume wangu atakuwa hajaja na mtoto akapata malaria, nipate ya kununua Panado. Wana very big reason. Na by the way, wanaume wenzangu, hoi wanaume, tuko hoi. Uchumi wa Tanzania sasa hivi unakamatwa na kina mama. You know why? Nenda niambie benki ipi na product ya wanaume? Tajie moja. Tajie benki moja yenye product ya wanaume. Hakuna. Lakini nenda CRDB wana Malaika account. Hiyo ni special kwa kina mama. Kwa hiyo uchumi mwingi sana wa nchi ya Tanzania umeshikwa na kina mama. Unajua hasara yake? Mzee, unajua hasara yake? Wamama kushika uchumi. Wamama pesa yao ni yao. I tell you, kama tunataka economy ya nchi ibadilike, hakikisheni wanaume mnaomba serious, pesa zirudi mifukoni mwenu, maana pesa ya wanaume ni ya wote. Haujanisikia? Mama Tesha unanikazia macho, ngoja nirudie nje hapa karibu. Pesa ya mwanamke ni ya kwake, na anahakikisha anaiongezea, hatumii, anaiongezea, na ni kitu kilichoumbwa ndani yao, huwezi kukibadilisha. Lakini pesa ya wanaume ya wote. Kwa hiyo tukitaka nchi economy stimulate, inahitaji pesa ikae kwenye mifuko ya wanaume, maana ita circulate. Ya wanaume wake haicirculate kwa speed inayotakiwa ili stimulate economy. Asikiae hiyo, hamjanipenda kina mama, lakini ukweli ndio huo. Lakini wao wameenda mbali zaidi, wana vibubu, wana vikoba, hivi viroba au vikoba, wana vikoba, wana SACCOS, wana michezo ya kupeana. Mwanaume akipata 10 anakula 10 chap, anajua kesho atatafuta zingine. Lakini wamama wana hivyo vitu vidogo vidogo. Lakini mwanamke ukimpa 100,000 akaanza kuuza mandazi, baada ya mwaka ana shilingi milioni 2. Ndio maana benki wanawapenda, maana benki wanachukua zile pesa zao ndogo ndogo zile. Na kuna mikopo maalum kwa ajili ya kina mama. Mimi sijaona mikopo maalum ya wanaume. Nenda kwenye dawati la World Bank, kuna special amount fund kwa ajili ya kina mama. Nenda kwenye benki ya Afrika, kuna special fund kwa ajili ya kina mama na mabinti zao. Oh, mzee wangu, hakuna fund kwa ajili ya wanaume na watoto wao.
Hivi kuna mtu ananielewa? Na usifurahie sana kina mama kushika fedha sana, kwa sababu itategemea na uwezo na Mungu yuko ndani yake kiasi gani. Kama Mungu hayuko ndani kiasi cha kutosha ndani yake, anakuwa na spirit of inferior. Lakini la pili, anakuwa na superior mama. Haleluya. Uwe umesoma, uwe una cheo, uwe madaraka, wewe ni mama. Humble yourself. Humble yourself. Kinachowakosti mabinti wetu ati ana digrii mbili. Kama una digrii mbili usingekaa kwenu. Kama umekubali kuolewa, humble yourself. Pamoja na umeneja wako wa benki, humble yourself ili ndoa yako ipone. Maana hauolewi, hatuoi shule. Hatuoi shule, wala hatuoi digrii, wala hatuoi cheo. Tunaoa mke. Akija na cheo, akija na digrii, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie elimu isivunje ndoa, cheo kisivunje ndoa, madaraka asivunje ndoa. Ni wale wanawake wa shamba tu ndoa zao zinavunjika kwa sababu ya ushamba wao. Wanafikiri ndoa ni inaweza kuwafanya wapate utulivu. No way, no way, no way, no way. Kwa hiyo tumeona wanawake wana sifa zifuatazo. Moja ni chief of counselor. Mbili, nimekuambia ni nani? Tatu, nabii. Na nyumba nyingi sana zinapona kwa sababu ya roho ya unabii aliyoweka, na hasa anapokuwa mcha Mungu, ile roho ya unabii inakuwa na nguvu ndani yake, maana ina neno la Mungu ndani yake, ina baraka za Mungu ndani yake. Akiwa bless watoto wake wanakuwa blessed. Oh, hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu hakumpa kila mtu, amegawanya kwa mafungu mafungu, baba nafasi yake na mama nafasi yake. Changamoto tulizo nazo ni watu kuto kukaa kwenye nafasi zao. Mimi naweka msingi tu leo, tuna safari nzuri ya siku 8. Mimi naweka tu msingi. Changamoto tulionayo ni watu kukaa kwenye nafasi. Mwambie jirani yako, bado umekaa kwenye nafasi? Maana usipokaa kwenye nafasi, nafasi inaweza kuchukuliwa. Je, mwanaume umekaa kwenye nafasi yako? Haiwezekani ukaoa bado ukaendelea kwenda disco. Hauwezi ukaolewa bado ukaendelea na mashoga ambao hawajaolewa. Washauri wako ni wale ambao mashoga ambao hawajaolewa. Ukiolewa unaanza ukurasa mpya. Ukiolewa, that is a new season. Mungu anakupa marafiki wapya. Mungu anakupa watu wapya utakaotembea nao. Oh, usiendelee na watu wa zamani kwenye new season, watakuchelewesha. Na sehemu ngumu zaidi ni akina dada. Ulikuwa nao kwenye kundi alafu umeolewa, alafu hutaki kutoka kwenye hilo kundi. Wewe subiri tu. Wadada wengi sana ndoa zao zilipata shida maana kutoka kwenye kundi la wadada, alafu mwishoni anagundua katikati ya wale mashoga ndiye amegeuka kuchukua mume. Ukiolewa, that is a new season. Hayo ni majira mapya, ni ukurasa mpya, ni wakati mpya. Kuna watu lazima uwaondoe, watu wengine wapya waje, wanao waliokaa kwenye ndoa wawe washauri wako. Oh, haleluya! Na ndio maana nawaambia vijana, vijana mko hapa? Vijana ambao hawajaoa mko hapa? Okay. Ngoja nikwambie, usimtume kijana ambaye hajaoa kwenda kwa kuwa mshenga. Mtume uone. Akifika, badala ya kueleza habari ya ushenga, anaeleza habari zake. Sasa nimekuja, unajua ninakupenda sana. Wewe unasema mbona huyu jamaa, alafu anapeleka habari mbaya. Yule jamaa anakojolea kitanda, achana naye yule.
Kwa hiyo mara nyingi nawaambia vijana, ukifika kuoa, tafuta mshenga aliyekwisha kuoa, atakushauri njia ambayo sahihi utakaopitia. Hata kushauri upite kwenye makosa ambayo yalipita. Katikati ya makosa yaliyopita, wewe atakutengenezea njia sahihi ya kwenda. Oh, haleluya, haleluya. Nafasi ya tatu ni ya mtoto. Mtoto ni nani? Mtoto ni mgeni. Mgeukie jirani yako mwambie mtoto ni mgeni. Hajakusikia, mtoto ni mgeni. Wanakaa kwetu muda kidogo tu, wanakaa kwetu kwa muda tu, baada ya muda wanaondoka, wanakwenda, wanaanza maisha yao. Hata wewe ulikuwa mtoto kwa baba yako, ukaondoka, ukaanza maisha yako. Watoto ni wageni, na kama watoto ni wageni, kaeni kwenye nyumba za watu kwa adabu. Mtoto asivunje ndoa. Mama mmoja alibarikiwa kupata mtoto, alafu akasema sasa huyu mtoto tuliyepata inamlazimu sasa tukilala lale katikati, baba huku. Hiyo ndoa imeanza kuvunjwa na mtoto. It's very dangerous. Alafu jamaa naye anakubali ili tusaidieni kulea. No, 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 no. Mtoto alikuja akawakuta. Mtoto hawezi kuharibu ndoa. Mtoto hawezi kubomoa ndoa. Alikuja akawakuta. Lazima mkae kwa discipline watoto kwenye nyumba za baba zenu. Maana ndoa inaheshimiwa na watu wote, ni pamoja na nani? Watoto. Oya, wanaume mpo? Ngoja nivue miwani niwasaidie hii. Hakikisha kwenye ratiba yako unaenda kwenye Visitors Day ya mtoto. Nyie wanaume mnaniangalia? Mnaniona vizuri? Changamoto kubwa tulionayo kwenye malezi ya Kikristo, kina baba wako bize, hawaendi kwenye siku ya kutazama watoto shuleni, na watoto wanakata tamaa. Ngoja nikwambie wamama anachofanya. Bwana asifiwe parish. Wamama wanachofanya, wakifika shuleni, cha kwanza mtoto anauliza baba yuko wapi? Unajua baba anajibu, mama anajibuje? Si unamjua baba yako na kazi zake na ubize wake. Unafikiri nini kimepandwa? Baba hajali, yuko bize na mambo yake, anashughulika na vitu vyake. Mimi sina nafasi kwenye moyo wa baba. Ndicho anachoondoka nacho, ndio spirit anayoondoka nayo. Na hiyo wakina mama tusaidieni, mnapoenda kwa watoto semeni basi vizuri habari zetu, ya kwamba hata hii chips kuku ni baba amenunua, hata hii gari mafuta ni baba ameweka, kwa sababu amebano amenituma na chips kuku hizi zinatoka kwa baba. Kina mama chonde chonde, tusaidieni ili watoto wasijenge uadui na baba. Kwa hiyo tunapozungumza malezi ya Kikristo ni pamoja na vitu unavyovipanda ndani ya watoto, pamoja na vitu unavyovifanya ndani ya watoto. Ni kweli baba wako bize, ni kweli baba anatafuta pesa, ni kweli baba anatafuta ada ya shule, ni kweli baba anatafuta. Mama, ukienda chonde chonde, mweleze vizuri kwamba na hizi chipsi ni baba ametoa, na hii kuku ni baba ametoa, hata gari mafuta ni baba amenipa, hata nauli ni baba amenipa. Baba yenu amebanwa sana, anatafuta ada zenu za shule ili ukirudi upate ada. Kwa hiyo kwa kweli mimi ni mwakilishi wake tu. Mbona mpendi kutuwakilisha? Mkifika mnaeleza mambo yenu wenyewe. Si mnamjua huyu mzee? Ho, na ubize wake anaendelea na huko. Mtoto ndani ya nafsi yake bila wewe kujua, wewe umezungumza kwa nia njema, wala ndani yako haina hila. Na ni kweli baba yuko bize, lakini hilo neno ndani ya nafsi ya mtoto inamjenga kitu tofauti. Ulizeni watoto wote wanafuraha kiasi gani baba zao wanapowatembelea.
And he proud it. And she proud it. So leo baba amekuja. Leo babangu amekuja. So unamuona baba yangu amekuja leo. Yule ndio mzee wangu bwana, amekuja leo. Yaani wanakuwa very happy. Kina baba, anzeni kwenda visitors day za watoto. Hawa mama siku nyingi walifanya makosa. Hakutuwakilisha vizuri, na utajua tu. Unajua utajuaje? We ngoja siku zifika watoto waanze kazi. Utaachwa Mdenyi, mama yuko Mbezi, hataki kurudi tena Mdenyi. Ukipiga simu naambiwa bado anaendelea na nini? Matibabu. Ukipiga simu naambiwa bado ana specialist kesho kutwa. Hivyo ndo umeachwa jamaa yangu. Na ni mbaya kuachwa uzee. Haleluya. Mama yangu alikuwa mdhaifu, akakaa kwangu, baba akiwa hai, akakaa kwangu. Na ni kweli alikuwa anaumwa. Alafu siku moja nikapokea simu ya mzee. Hamjambo hapo? Nikasema hatujambo baba. Mnaendeleaje? Nikasema salama. Mama yenu? Akasema bado anahitaji kumuona daktari. Akaniambia sikiliza, sikiliza. Huyo mke wangu mmemfanya wa kwenu. Kesho yake nikaenda kwa daktari, akafungasha dawa, nikaendesha gari nikamrudisha. Ilikuwa jambo gumu sana. Mke wangu mmemfanya mke wenu. Kila siku hospitali. Hospitali gani hiyo haishi? Hakikisheni wazazi mnarudisha tena ndoa za wazazi wenu, zinakaa pamoja, mna hiyo nafasi. Pamoja na kwamba ninyi ni wageni, ndoa nyingi sana zilizopata shida watoto wasiposimama kuzitengeneza, na hakuna kitu kigumu kama ndoa ikipata shida uzeeni. Omba Mungu akusaidie uzee wako ukae na mwenzako, mtembee pamoja. Na kama kuna maombi nataka tuombe jioni ya leo, mwenzako asiondoke kabla ya wakati wake. Mkae muone watoto wa watoto wa watoto wenu, na kuzuia magonjwa yote ya uzeeni, hata mfupa wako usikauke. Haleluya! Kuna mtu mmoja ananielewa. Tunazungumza malezi familia na malezi ya Kikristo. Si inatosha kwa leo? Huo msingi si unatosha kwa leo? Ili tupate nafasi ya kuomba hapa. Maana semina hii ni tofauti kidogo. Lazima tupate muda wa kuomba. Tunaenda kuomba kwa item by item. Kuna siku tutaomba kwa ajili ya kina mama peke yao. Kuna siku tutaomba kwa ajili ya wanaume peke yao. Na eneo la mwanaume tutakaloombea ni uchumi. Wakikosa pesa mfukoni wanachanganyikiwaga. Kama uamini waulize. Ukitaka mwanaume yoyote awe uncomfortable, sema uncomfortable, akose. Kwa hiyo tuwaombee uchumi wao. Uchumi wa wanaume wengi sana umepigwa, na sio Tanzania tu, almost globally. Unajua nikizungumza hiki kitu unaweza usinielewe. Tunafurukuta tu bwana, lakini hamna kitu. Tunavaa tai na suti, hamna kitu. Kwa hiyo lazima tuombee Mungu aimarishe tena uchumi wa mwanaume. Uchumi wa mwanaume ukikaa sawa sawa. Kwa hiyo kuna siku tutaomba pamoja na changamoto zao nyingi sana, kwa sababu mambo yao mengi yanayosemwa sivyo walivyo. Haujanielewa. Hayo matangazo mnayoyaona huko kwenye vibao sivyo wanaume walivyo. Na kutangazia leo katika jina la Yesu, huyo ni ibilisi anataka kuachilia roho mbaya kwa wanaume. Hayo matangazo unaona kwenye nguzo za umeme sivyo wanaume walivyo. Wanaume wote tuko sawa, tuko vizuri. Maana mwanaume aliye na Yesu ndani hawezi kuwa ovyo ovyo. Lakini adui anapanda vitu visivyo sawa. Eneo lingine, wamama mpo na mabinti zenu wapo, mnataka kuwasaidia wanaume kupona. Wanaume hawakuumbwa kuangalia kila siku maungo yenu. Vaeni nguo zenye stara. Haujanisikia, haujanisikia. Vaeni nguo zenye heshima. Nyinyi ndio mnatusababishia magonjwa. Nyinyi ndio mnatusababishia shida. Maana mwanaume hakuumbwa kuangalia kila siku Maungo ambayo hajakaa sawa. Mngekuwa mnavaa nguo zenye stara, mngewaponya wanaume. Maana hawakuumbwa kuangalia kila siku. Kila siku anaangalia, anakutana nao kwenye stendi, anakutana nao sokoni, mapaja yako wazi, anakutana nao stendi, anakutana nao sokoni, anakutana nao kazini. Mnawaumiza mioyo yao, wanaharibika nafsi zao. Kina mama, waponyeni wanaume kwa kuvaa nguo zenye stara, na mtu mmoja aseme amen. Wamama wangapi wamenisikia? Tunavumiliaga hata si kule madhabahuni. Unakuta amekaa hapa anafanya fanya namna hii, anafanya namna hii. Wapi? Mbona miguu yote iko nje? Mbona hiyo miguu ni ya mtu? Nani una? Ndio maana wengine wanakuwa tasa. Ndio maana wengine wanakuwa tasa. Kwa nini wanakuwa tasa? Mungu hakutaka uchi wa mwanamke uangalie madhabahu ya Mungu aliye hai. Hamjanisikia, hamjanisikia. Kesho kutwa unakuja, tuombee mtumishi, tuombee mtumishi, tuombee mtumishi. Tunakuombeaje wakati uliweka mapaja yako wazi mbele ya madhabahu? Unajua sipati mtoto, nenda katengeneze kwanza na Mungu wako. Usije uchi mbele za Bwana. Na si watumishi Bwana, tumenyamaza, hatuwafundishi watu nguo za kuja nazo madhabahuni, tunaogopa watapungua kanisani. Acha niseme, maana sijaajiriwa na kanisa lolote. Hii ni sauti ya Bwana aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, vaeni nguo zenye stara madhabahuni pa Bwana. Ukisoma kwenye Ezekiel 22 kuanzia mstari wa 24, anasema adhabu hii iko kwa makuhani, hawakuwafundisha watu kupambanua mambo ya kutumiwa siku zote na mambo ambayo hafai kutumiwa. Hebu tufungue kidogo Ezekiel. Hii ni laana yetu, na mtuombee kwa Mungu atusamehe. Ezekiel 22 tuanzie 24, 25, 26, 27. Oh, Mungu wangu nisaidie. Umefika? Mimi ndo nakaribia. Na wazazi tusaidieni. Anatokaje nyumbani kwako hivyo? Anatokaje kwenye malango yako hivyo? Unamruhusuje aende kanisani hivyo? Na nyie wanaume tusaidieni. Mke wako anatokaje hivyo? Na unajua huyo ni mke wako, hakupaswa viungo vingine aonyeshe watu wengine. Tusaidieni. Umefika 24. Anzia 24. Mwanadamu, iambie nchi, wewe nchi isiyotakasika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Endelea. Fitina manabii wako imo ndani yake, kama simba ngurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza idadi ya wajane ndani yake. Endelea, mstari wa 26. Makuhani wake wamevunja sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka, angalia ule mstari, angalia ule mstari, angalia ule mstari. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha. Angalia ule mstari, na wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao waisiangalie sabato zangu. Hawakuwafundisha. Now I'm here to teach you. Now I'm here. I'm so anointed to teach you. Mimi nimeshasimama kwenye nafasi yangu. Anasema hawakuwafundisha. Hawakusimama kuwafundisha ili wajue ya kwamba mavazi haya hayafai kuja mbele za Bwana. Hawakuwafundisha. Endelea chini kidogo, endelea chini kidogo. Mstari wa 27. Anasema wakuu wake, ile level ya juu ya mchungaji ile, wakuu wake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Hilo neno hilo gumu kweli. Angalia siku ya leo, injili ya siku ya leo imegeuka ujasiriamali. Wapate faida.
Kama kuna mzigo nilionao ni watu kuendelea kuitwa kuokoka. Hivi unajua ya kwamba mtu anaweza kufanya morning na evening glory kuanzia Januari mpaka Disemba na haiti mtu hata mmoja kuokoka? Kazi ya utume mkuu tumeisahau. Tumekuwa na watu ambao ni motivation teachers, motivation speakers. Ile kazi ya wito mkuu, watubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia, haipo. Rudisha tena, ni hao nawasemea. Rudisha tena mstari wa 27. Wakuu wake kati yake, sio wote, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu zoo za watu, wapate faida kwenye utumishi wao kwa njia isiyo halali. Funga akaunti, leta miguuni. Na wengi wamefunga akaunti wakaambiwa wapande, wamepanda mpaka leo hawajavuna. Na kuhakikishia umepanda mahali pasipo sawa sawa. Nataka nikwambie, mtu yoyote katika ufundishaji wake asiyewaita watu kwenye utume mkuu atakuwa anafanya jambo lingine. Atakuwa anafanya jambo lingine, sio ule wito mkuu. Maana Biblia inasema katika kuenenda kwenu hubirini ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mkimaliza kufanya hiyo kazi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Mmepewa bure, toeni bure. Mstari wa 28, mstari wa 28, mstari wa 28, mstari wa 28. Anasema na manabii wake wamewapaka chokaa isiyokorogwa vema, wakiwa na maono ya udanganyifu. Sio mimi, angalia Biblia yako inasema hivyo. Wakiwa na maono ya udanganyifu na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana amesema hivi, wakati Bwana hakusema neno lolote. Na Wakristo wanapenda sana prophesize papa, prophesize papa, prophesize papa. Na wanawake wanapenda zaidi. Maana Biblia inasema huwachukua wanawake wajinga. Timotheo anasema huwachukua wanawake wajinga. Kwa hiyo angalia ile mistari. Anasema, wanasema asema Bwana majeshi, pokea. Na anasema napokea, napokea. Umepokea kweli, vimefika. Pokea. Geukie jirani yako mwambie injili hiyo haina nafasi tena. Huu ni wakati wa uamsho, huu ni wakati wa uamsho, huu ni wakati wa uamsho. Lazima watu watubu dhambi zao, maana ndoa ya watu na ndoa waliotubu na kutengeneza maisha yao, hiyo ndoa ni mafuta, hiyo ndoa ni baraka, hiyo ndoa ni amani, hiyo ndoa ni furaha. Hiyo ndoa utaisikilizia mahali watapaa, wataongezeka. Asubuhi nilikueleza kila ndoa ina familia yenye uzao wa aina ngapi? Tutaje uzao wa kwanza wa kifalme, uzao wa pili ufalme, wa tatu. Muulize jirani yako, familia yako kwenye uzao upi? Hawajanisikia mmesema polepole, ngoja niseme kwa spika, na wale wanaotusikiliza watufuatilie. Sheshbaza anaambiwa na mfalme, nitafutie watu wenye sifa hizi katika Danieli 1:3. Wewe unayeandika Danieli 1:3. Anasema nitafutie uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, waje waweze kusave State House. Zaidi ya hao usiniletee. Kwa hiyo uwe na hakika familia ya Kikristo inaleta uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Zisizomcha Bwana is vice versa, inaleta uzao wa kishenzi. Hebu tusome. Mfalme akamwambia Sheshbaza, mkuu wa matowashi wake, walete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao. Sasa hicho Kiswahili chako kinasema wa watu mashuhuri, Kiswahili changu kinasema wa waungwana. Wangapi Biblia inasema wa waungwana? Inategemea unatumia Kiswahili kipi.
Biblia yangu mimi inasema uzao wa kiungwana. Kama kuna uzao wa kiungwana, uwe na uhakika kuna uzao wa kishenzi. Ndio maana tumekuja kwenye semina hii. Oh, ili tukusaidie uzao wako, uzao wako, uzao wako. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 35, Mungu anamwahidi Yakobo. Anaahidi ahadi ya lebo ya familia. Bwana Yesu, rafiki yangu, nisaidie. Hujawahi kuniacha. Nina mzigo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu juu ya familia, kutengeneza mahali palipobomoka, kurejeza njia za kukalia. Usihakikisha sema na wanaume, usiache mwanaume hata mmoja huko nyumbani kwako. Nasema ile niseme na wanaume, sio sema na wakaka tu, wakaka waje na baba zao. Haujanisikia? Waje na baba zao. Kule Upareni nasema hawa ni watu na baba zao. Baba zao. Kwa hiyo waje na baba zao. Haleluya. Mwanzo 35. Tunazungumzia level ya familia. Mwanzo 35. Nasikia Roho Mtakatifu ameidondosha, haiko kwenye notes zangu. Mwanzo 35. Ukisoma ni habari ya Yakobo. Angalia, tuanzie mstari wa 6. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika Kanani, ndipo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akamjengea huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea akambariki. Huko Mungu alimtokea akambariki. Twende mstari wa 9. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Paddan Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Angalia, angalia. Mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi na kuongezeka. Hilo ni neno la prosperity. Uzidi na kuongezeka, uzidi na kuongezeka. Angalia, koma, nukta. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka kwenye viuno vyako. Maana yake anawaambia hiyo nchi mnayoiendea hamtatawaliwa, mtatawala. Na watakaotawala ni watoto wanaotoka kwenye viuno vyako. Hiyo ni promise ya Mungu kwa Yakobo. Kwa nini anasema ili wafalme watoke kwenye nyumba yako, ili watawala watoke kwenye nyumba yako? Maana hakuna askofu asiyetokea kwenye familia, hakuna rais asiyetokea kwenye familia, hakuna mbunge asiyetokea kwenye familia, hakuna mchungaji asiyetokea kwenye familia. Watu wote wanatokea kwenye familia. Na ni hatari sana kama Shepanaiza angepokea rushwa. Sasa anaagiza na chakula watakachokula na kinywaji watakachokunywa, alafu jamaa anastuka. Ningekuwa kule Marangu ningesema Daniel ngashtuka, ngashtuka mangi. Akasema kuliko kula chakula, maana chakula ni ibada kinachotoka kwa mfalme, tupe tu mtama na maji. Watu wengi hawajui chakula kinaua maono, chakula kinaondoa baraka, chakula kinaondoa mafanikio, maana chakula kinaenda kwenye nafsi. Akasema tupe tu mtama na maji, alafu tutazame kwa siku 10. Alafu baada ya siku 10 wakaonekana bora kuliko wale walikuwa wanagonga chakula cha mfalme. Walipopelekwa mbele ya mfalme walikuwa bora mara 100. Lakini angalia kitu gani kilichowasevu. Usihakikisha unaweka imani kwa watoto wako, maana hata kama hawatakuwa pamoja na wewe, ile imani ulioweka ndani yao haitakufa. Unajua kitu gani? Walikuwa na imani wametoka nayo kule Israeli. Walikuwa na imani iliyotoka kwa baba yao. Walikuwa na imani inayotoka kwenye familia yao. Kwa hiyo hata ile elimu ya Wakalidayo haikufanikiwa kuwabadilisha. Maana yake ukiwekeza imani juu ya watoto wako, hata kama waende kusoma Ulaya, oh, Ulaya haiwezi kuwabadilisha. Kwa nini? Umewekeza neno la Mungu ndani yake. Kama umewekeza sasa neno la Mungu, dunia haiwezi kuwabadilisha. Ngoja nikwambie kwa nini walipelekwa shule Wajifunze elimu ya Wakaldayo. Wakajifunza elimu ya Wakaldayo na wakafaulu, lakini kilichokuwa kimewekwa ndani na wazazi wao hakikuondoka. Waliwekewa nini? Soma Kumbukumbu la Torati 6 anzia mstari wa 6 na kuendelea pale chini kidogo, alafu uone nafasi yako. Bado niko kwenye kale ka kipengele ka mtoto, usisahau ka mtoto, ka mtoto. Na ndio maana nakuonyesha jinsi ambavyo Yakobo familia yake inabarikiwa. Watoto wafalme watatoka kwenye viuno vyako. Haleluya. Umefika? Nimekuambia wapi? Kumbukumbu la Torati 6:6. Wale wanaotusaidia, Kumbukumbu la Torati 6:6. Anasema na maneno haya ni kuamuruyo leo yatakuwa katika moyo wako. Endelea. Nawe wafundishe watoto wako. Kwa nini? Hebu sema kwa sauti, wafundishe kwa nini? Hebu sema kwa sauti, wafundishe kwa nini? Wazazi wengi wamefanya bidii kuwapeleka English medium, hawajafanya bidii kuwekeza neno la Mungu ndani ya watoto. Haujanisikia? Sijasema usiwapeleke English medium. Tumewapeleka shule za ghali kweli, tumewapeleka English medium, tumewapeleka kusoma Uganda na Kenya, tumewapeleka kila mahali, lakini wanarudi teja. Anarudi mate anadondoka. Okay. Kuna mahali nimeona juzi, sijui Kibwenzo, sijui labda na umekiona. Mtoto amerudi kutoka chuo kikuu, alafu amerudi mlevi. Mama na baba wakashika jembe wakaanza kumkimbiza. Yaani tumeuza mashamba yote. Yaani tumeuza. Wangapi wameona hicho? Kilikuwa kibonzo kinapita kwenye social media. Mtu mmoja tu ameona hapa kama mimi. Wazazi wanasema tumeuza shamba, tumeuza kila kitu, tukakupeleka chuo kikuu. Kweli hiyo digrii unatujia na ulevi namna hii? Maana mtoto amekuja namna hii. Baba anauliza hii ndio digrii? Hawakujua wale watu wa dunia walisahau kuwekeza kwanza neno la Mungu. Anasema hataliacha hata ajapokuwa mzee. Hebu tuendelee kidogo, maana sijamaliza ule mstari. Namalizia. Hebu tumalizie ule mstari. Anasema nawe wafundishe watoto wako. Hebu tusome kwa sauti kuu. Kumbuka tunamalizia katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Mstari wa 8, mstari wa 8. Mstari wa 8. Tena mstari wa 8. Mstari wa 9. Tena yaandike. Wa 9. Tena tunafanya hivyo. Anasema wafundishe kwa nini? Nitaka sikie hilo neno. Wafundishe watoto wako kwa nini? Kitu gani kilimsaidia Daniel? Alifundishwa kwa bidii. Kwa hiyo elimu ya Kalidayo haikumbadilisha. Elimu ya dunia haikumbadilisha. Kwa nini? Moyo wake uliwekezwa neno la Mungu. Walifundishwa kwa bidii, walifundishwa kwa bidii. Na kitu Wayahudi walichofundishwa kwa bidii ni kimoja tu, kwamba wao wana Mungu mmoja mtakatifu, na Mungu huyo ni Mungu wa Waisraeli. Na kila siku anapokula chakula cha Shabat, mama anawatabiria akiwaambia nyinyi mna Mungu mmoja. Na ndio maana ilikuwa rahisi sana Hitler kuwaua, maana alikuwa anakuja kama hapa na darasani anasema mna Mungu mmoja. Wayahudi wanasema yes. Anajua hawa ni Wayahudi, anakamata anawaua. Ilikuwa very easy. Ilikuwa very easy. Alikuwa anatumia ile slogan yao ambayo kila mtoto wa Kiyahudi alikuwa anaambiwa wewe una Mungu mmoja, na Mungu liye naye ni Mungu wa Israeli, na Mungu liye naye hachangamani na Mungu wa mataifa. Kwa Kila mara walifundishwa ile amri ya kwanza. Hebu tuiseme ile amri ya kwanza. Mimi katekisimo. Katekisimo wangapi wanakumbuka katekisimo? 1, 2, 3. Nitaka tu kukukumbusha kwamba malezi ya Kikristo huwezi kuacha katekisimo. Na watoto lazima wakumbuke amri ya 4. Amri ya 4. Nakwambia katekisimu wanakumbuka wachache sana mchungaji. Hebu tuseme kwa sauti amri ya 4, 1, 2, 3. Waheshimu baba yako na mama yako. Unataka kuishi muda mrefu? Mheshimu baba yako na mama yako. Unataka kubarikiwa? Mheshimu baba yako na mama yako. Unaweza kuchagua mke, unaweza kuchagua elimu, unaweza kuchagua mume, lakini huwezi kumchagua baba yako na mama yako. Hata kama ana miguu ya kushoto namna hii, huyo ndiye mama yako, huyo ndiye baba yako. Achana na vijana huku mjini, wakifikia kuoa wanatafuta baba wa town. We njoo niombe nikuendee kwa wakwe, na wakati baba yako yuko hai nitakutoa baru. Wanajua kule Arusha eti dadi. Dadi, swali la kwanza, baba yako yuko hai? Kwa nini unataka nikuendee kwa wakwe? Unajua baba yuko kijijini, mtumie nauli. Kama alikuwa hana nguo ya kuvaa, mnunulie nguo ya kuvaa ili aende nao kwa wakwe. Alafu akimaliza aende, mimi nitakusindikiza, lakini na baba yako akiwa pembeni. Na nyinyi wa baba huku town, acheni kupokea watoto wa watu mnawapeleka kwa wakwe. Ndoa za watu zikiharibika mtafanyaje? Nasi kia kuitwa na sauti wekwa damu yakwa ngikwa kwa. Nasikia kuitwa, unaweza kusimama. Nasi kia kuitwa na sauti, na sauti, na sauti yako nikasafiwe kwa damu yakwa ngikwa kwa nimesogea. Hallelujah, hallelujah. Ni safi kwa damu ya kwa ngikwa kwako. Wangapi mwanzo wa semina hii imewabariki? Wangapi watatoa ujumbe kwa watu wengine kwa ajili ya semina hii? Mwalike jirani yako, mwalike jirani yako, tuje tuponywe na Mungu aziponye ndoa zetu. Unajua kabisa kwamba unahitaji kuombewa na unahitaji maombi kwa ajili ya familia yako au familia ya baba yako au familia unayotoka. Sogea hapa mbele tuombe pamoja. Ni safi kwa damu ya kwa. Sogea tu, sogea tu. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Mesogea. Adui amechezea ndoa nyingi sana. Hii ni fursa ya pekee, ni fursa ya kuchangamkia. Inawezekana pia uchumi wa familia umepigwa. Tukija hapa mbele, ng'ang'ana na Mungu wako kwenye eneo unalohitaji msaada. Tutaanza na toba na kuomba rehema.
Kutengeneza. Hakuna bingwa kutengeneza familia, ni Yesu peke yake anayeweza.
Ni pako, ni safi, ni safi, yako ni kwako, Bwana Yesu nimesogea.
Funika macho yako, funika macho yako. Toba peke yake ndio inaweza kurudisha vitu vilivyoharibiwa. Toba peke yake ndio inaweza kutengeneza na kufinyanga upya. Toba peke yake ndio inaweza kurudisha uchumi wa familia ukae vizuri. Toba peke yake ndio inaweza kuleta maelewano ndani ya familia na ndani ya ndoa. Toba peke yake ndio inaweza kuachilia baraka. Maana yake unakubali ya kwamba kuna mahali nilipokosea, nahitaji msaada wa Bwana. Nikawapa wale watu karatasi, kila mmoja aandike makosa yake na wale alipokosea. Wakaandika kila mmoja makosa yake. Wewe usiandike kwangu, andika makosa yako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akurehemu, ili Mungu akupiganie. Hakuna bingwa wa ndoa, Yesu peke yake ndiye bingwa. Anaweza kuitengeneza na kuifinyanga upya, anaweza kufanya watoto wako wawe wapya, anaweza kufanya maisha yako yabadilike. Yesu ndiye peke yake anayeweza kutengeneza jambo jipya, na mlango aliotupa ni toba. Anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije wakati wa kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Toba maana yake change your mindset. Badilisha tabia zako, badilisha mitazamo yako, badilisha maneno yako. Inawezekana shida ya ndoa yako ni mdomo, inawezekana shida ya ndoa yako ni ubabe, inawezekana shida ya ndoa yako ni maneno. Oh, na Biblia inasema kuliko kukaa na mwanamke mwenye maneno mengi ni afadhali ukakae kwenye dari peke yako. Inawezekana, angalia udhaifu ulio nao kwenye level ya familia, alafu anasema Bwana, huu ni udhaifu wangu, nisaidie kuvuka hapa. Hii ndio shida nilio nayo, Bwana nisaidie kuvuka hapa. Jiachie tu, jiachie tu. Hii ni saa ya kutubu na kuomba rehema. Hebu sema kwa sauti, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
umenichungulia,
umenichungulia.
umeniona, umeyaona maisha yangu, maisha ya familia yangu, maisha yangu binafsi. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba hata mimi nimekosea, sijafanya vizuri, nimechangia uharibifu. Ninatubu kwako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba urejesho. Nasihi damu yako ipite ndani, itakase, ioshe ndoa yangu, familia yangu kwa upya. Mahali tulipokukosea, turehemu Bwana, tusamehe Bwana, tusafishe Bwana, tuoshe Bwana kwa damu yako ya thamani. Tulipoenda kwa waganga, tulipoenda kwa wachawi, tulipoenda kwa nyajimu, kwa wasoma nyota, kwa wabashiri, Bwana, ili wabashiri juu ya ndoa yangu, niolewe na nani, nioe nani, tukaleta uharibifu na yale madhara yameanza kuonekana. Tunatubu kwako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika leo jina langu kwenye kitabu cha uzima cha waliosamehewa dhambi, makosa na uovu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Niko tayari kuanza kwa upya pamoja na wewe. Niko tayari kuanza pamoja na wewe. Karibu ndani yangu.
Karibu moyoni mwangu, karibu nafsini mwangu, unifanye vile upendavyo. Kila agano, kila agano, kila agano la mauti, kila agano nililoingia na kuzimu, kila agano la kiganga, kila makubaliano yasiyotoka kwa Mungu, leo ninakataa, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila agano la mauti, kila
Nilienda kwa waganga wakanipa kitu nikachimbia nyumbani kwangu. Leo kwa damu ya Yesu ninakivunja na kiharibu, ninakikataa. Lakini shida yangu ni matatizo ya kifamilia. Kwenye familia yangu hakuna aliyekaa na mume, hakuna aliyekaa na mke. Kwenye familia yangu migogoro ni sehemu ya kwenye ndoa. Leo ninajitenga na ukoo na familia zenye migogoro, yenye mikosi, yenye balaa, yenye kutokuolewa, yenye kutokuolewa, yenye kutokaa kwa waume, kutokaa na wake. Ninavunja na kuharibu leo kutoka kwenye kiti cha mila na desturi. Ninakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye ukoo wetu tukiolewa hatukai. Kwenye ukoo wetu hatuolewi kwa muda, hatuolewi kwa muda. Tunakataa hilo agano, hayo makubaliano tunayakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye ukoo wetu kuna magomvi, kuna faraka, kwa jina la Yesu. Hizo roho za kiukoo, za kiukoo zinazotoka kwenye familia ya baba yangu, ya mama yangu, niliorithi kwa mashangazi, najikung'uta leo, najikung'uta leo, hizo roho zikakatike, zikaniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maroho ya kurithi ya uharibifu ninayakataa kutoka kwenye kiti cha mila, cha desturi, cha ukoo ninaotoka, cha kabila ninalotoka, najikung'uta leo na kujiondoa. Mimi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani, na chochote na chochote na chochote chochote ukoo, familia wanachonidai leo, nina damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu iwe fidia ya hicho unachonidai.
Yes, Lord.
Hakuna nguvu za giza zitakaa. Kila mlango tumeufunga, kila mlango tumeufunga, mpaka kwenye ukoo tumeufunga, mpaka kwenye kabila ulilotoka tumeufunga. Hakuna nguvu za giza zitakazokaa, hakuna nguvu ya uharibifu itakayokaa, hakuna pepo litakalokaa, hakuna nguvu za giza zitakazokaa. Mahali popote mlipojificha, mahali popote mlipokaa, mahali popote mliposimama, nguvu za giza, falme za giza, roho ya uharibifu, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, mahali mlipojificha, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Petro, Petro, sogea huko. Rapa kasekenderebo shaka, raba sekekerebo shaka, raba sekenderebo shaka.
Yes, Lord. Bless you. Kwa damu ya Yesu Kristo. Rapakosaka rabababa.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu. Hizo nguvu za giza zinaharibika. Hayo maagano yanaharibika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Raba sekenderebo shaka, raba sekekerebo shaka, kwa jina la Yesu.
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, Lord, endelea kuomba usinyamaza, endelea kuomba usinyamaza, endelea kuomba usinyamaza. Peleka damu ya Yesu. Hayo maagano yanavunjika, kuna kitu kinaendelea, kuna jambo linafanyika. Omba usinyamaza, omba usinyamaza, omba usinyamaza, kwa jina la Yesu. Nafsi yako inakombolewa, nafsi yako inakombolewa. Omba usinyamaza, moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya, ndio, kuna kitu kinatokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hizo roho za kifamilia, hayo magonjwa ya kifamilia, hiyo laana ya kifamilia, katika jina la Yesu, hayo magonjwa ya kifamilia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Magonjwa ya kurithi ya kifamilia, magonjwa ya kurithi ya kifamilia, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Taja hiyo shida, taja hiyo shida, taja hiyo shida ya kifamilia. Rapakoria saka, ndio unatoka, unatoka, unatoka. Rapapakoseketa, toka, achia hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa, ndio, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, hiyo kansa, hiyo presha, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Endelea, endelea, kuna kitu kinafanyika. Rapapakasa raposete repesata rapakasata. Tamka, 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 kuna kitu Bwana anafanya. Rapapakasaka, ndio, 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 kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa, roho ya umasikini kwa jina la Yesu, toka. Hayo matamko mabaya yaliyotamkwa ya kifamilia kwa jina la Yesu, ile limitation iliyowekwa na maneno yaliyotamkwa ya kifamilia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zinazosimamia hayo maneno kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Fire! Ng'ang'ana, ng'ang'ana, mambo yanatokea, mambo yanatokea. Rapakasaka, mpaka kule nyuma, mpaka hapo nyumbani, mahali popote unapotusikiliza, ng'ang'ana, mtu wa Mungu, tamka, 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 tamka. Ndio wako watu wanafunguliwa hapa. Tamka, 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 mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Rapokoseke ramosata, toka, achia, achia hiyo laana ya maneno inayofuatilia hii familia, roho ya mauti, roho ya mauti inayofuatilia hii familia kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, usikubali kunyamaza, mtu wa Mungu. Tamka, tamka, tamka. Wewe ndio unayejua shida za familia yako, shida za ukoo wako. Saa hii Bwana ametupa nafasi, saa hii Bwana ametupa nafasi. Tamka, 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 kuna kitu kinafanyika. Mbingu zinasubiri kusikia unasema nini kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya familia yako. Tamka, usikubali kunyamaza. Hata kama hujui cha kusema, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Midomo yako isikae kimya, midomo yako isikae kimya. Sema damu ya Yesu, yenyewe itaenda kusema kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako. Endelea. Rapakasaka raposeterebo rapakosaka. Wacha leo Bwana atembee, wacha leo Bwana atembelee familia zetu, wacha leo Bwana atembelee koo zetu. Rapakasete riamasata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia hiyo damu ya Yesu kwenye hayo magonjwa, kwenye hiyo laana, kwenye mauti inayotenda kazi kwenye familia, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hiyo laana iondoke, hayo magonjwa yaondoke. Rapokoseta rapakasata mandarabokosira arobosata yaba ropokoseta. Usikubali kunyamaza. Hii ni saa ya adabu, hii ni saa ya ajabu. Tamka maneno kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya ndugu zako. Ripasata ropokoseke rikasaka. Huo ugonjwa, huo ugonjwa kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo presha, hiyo presha kwa jina la Yesu, toka, achia, achia mwili wa huyo mtu, achia hiyo mapafu, achia hiyo figo. Rapeseta rapokosata, Toka, achia, toka, achia sukari kwa damu ya Yesu. Toka, achia, achia mwili wa huyu mtu, achia mifupa yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, ng'ang'ana, unatoka, unatoka, unavuka mtu wa Mungu. Ongeza sauti yako, ongeza bidii yako. Bwana anafanya, Bwana anatenda. Rapeseteria masaya rikosaka, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana iliyoachiliwa kwenye mfumo wa uzazi kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Hiyo laana iliyoachiliwa kwenye mifumo ya uzazi katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia. Tunang'oa kwa jina la Yesu. Achia watu, achia familia zao, achia, achia maisha yao, achia uhai wao, achia familia zao kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, naachilia damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunaachilia moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwenye hicho kiti cha enzi cha hiyo familia yenye hayo magonjwa, yenye hiyo laana. Achia, toka hizo roho, achia watu, achia nafsi zao, achia roho zao, achia miili yao kwa jina la Yesu. Achia, ng'ang'ana mtu wa Mungu. Bwana anatuvusha hapa. Katarabosa, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Fire of the Holy Ghost. Endelea kuomba usinyamaza, endelea kuomba usinyamaza. Peleka damu kwenye malanga, peleka damu kwenye malanga, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Hiyo damu ikusaidia, ilipofidia, hautachelewesha, hautachelewesha, hautachelewesha kwa jina la Yesu. Pengo zako zifunguka, pengo zako zifunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukombolewe kwa jina la Yesu, ukombolewe kwa damu ya Yesu, ukombolewe kwa jina la Yesu. Unawekwa huru na familia yako, unawekwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa kinafufuka, kila kilichokufa kinafufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu kinafufuka. Hiyo nguvu ya ufufuko iko tambala, iko tambala, iko tambala, iko tambala kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Kuna kitu kinaendelea. Ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana, usinyamaze, ng'ang'ana mbele za Bwana. Omba mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, mahali popote unapotutazama, omba usinyamaze. Kuna uwezo wa Mungu ambao unapita kwenye familia yako, ambao unapita kwenye maisha yako. Omba usinyamaze. Hilo jina la Yesu linakutetea, hiyo damu ya Yesu inanena mema, inakuweka huru. Maombi yako yanasikiwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Acha upokee fadhili za Bwana, acha upokee rehema za Bwana, acha upokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Peke yako ndiye Mungu, peke yako ndiye Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Ni kipindi ambacho kimefanyika baraka kwa watu wengi sana, na ni kipindi ambacho kwa kweli kimeleta neema kwa watu, kwa sababu wanakuwa nyumbani muda huu wametulia na kusikiliza. Asante kwa kuwa mmojawapo wa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Najua umefuatilia somo langu la siku ya leo na umeamua moyoni mwako kumpa Yesu maisha. Hebu fuatana na mimi sala hii. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na hata kwa kutokutimiza wajibu wangu ipasavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu ya kwamba utanisamehe na kunitakasa na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii utakuwa umempa Yesu maisha. Na kwa maana hiyo tembea, ishi kwa kufuata misingi ya neno la Mungu. Lakini pia usiache kusoma neno la Mungu na usiache maombi ili kujenga na kuimarika. Jiunge na vikundi vya uamsho ambavyo vinaweza kukusaidia kuimarika katika imani hii mpya uliyoiendea. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni mimi Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Mungu akubariki. Usiache kutoa sadaka yako kwenye kipindi cha Tubuni Basi Mrejee kwa ajili ya namba zinazopita hapo. Unaweza kuituma kwenye CRDB Bank na jina ni Lumen Media. Unaweza kutuma pia kwenye namba zangu 0754 30 79 59 na 0784 30 79 59 na jina ni moja tu, Tumainiel Mbwambo. Sadaka yako itakuwa imefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea kukujia mahali ulipo. Mungu nakubariki sana na karibu tuitende kazi pamoja nasi. Amen.